Najua ninapotukanwa, lakini najiuliza mimi ndio rais wa mkoa, acha watukane, lakini nafasi hawatakaa waipate kuchafua Rorya au mkoa mzima wa Mara. Na wahakikishia, endeleeni kuunga mwenyekiti wenu ili tuweze kupata ushindi wa 2024. Tuna uchaguzi, tunataka tupate wenye viti wa vitongoji wote, wenye viti wa vijiji wote wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wale ambao turuka pamoja, wanasema ndege ufananao huruka pamoja. Waheshimiwa madiwani mliniunga mkono, viongozi wote mliniunga mkono, mimi nitaruka na nyie, nitawafurahisha kwa majukumu yenu mnayoyafanyia Rorya. Na tumesema kila kata diwani, kama mwenyekiti alikuwa anasema, kila diwani atakayefanya vizuri hakuna mtu wa kukata jina lake. Ninachokifahamu, tunapambana na wastaafu, lakini yeye ni mashahidi. Jakaya Kikwete alistaafu, unamsikia anatukana? Mnasikia anamkejeli mama? Amekubali kustaafu. Ukikubali kustaafu, kuwa mstaarabu, kwa sababu kuna siku utatumiwa, kuna siku utakumbukwa, maana umekuwa kiongozi. Lakini ukiwa mstaafu wa kufanya kiherehere kuangusha utawala uliopo, sisi tutamwangusha yoyote yule mstaafu anataka kuvuruga, na siogopi mtu yoyote yule. Na niwaambie, Rorya hatuwezi kukubali ikaenda upinzani kwa sababu ya wastaafu. Mbunge wenu alisimama hapa kuongea, mmesikia jinsi anavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo, na anakasirika zaidi. Watu wametawala Rorya kwa muda mwingi, madaraja yetu yamekuja kujenga, alafu sisi tumpuuze. Naomba sasa kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya mwenyekiti wa mkoa, naomba apite bila kupingwa. Naomba mpe nguvu. Kijana mdogo kama huyu ndio anayestahili awatumikie. Ana nguvu, ni msomi, ana uelewa mkubwa na ana uchungu na Rorya na anashinda Rorya. Waheshimiwa wajumbe wa Halmashauri Kuu, itafika muda watu wanamangamanga, wanadhani ni mtu mwepesi wa kung'olewa, ni mtu mzito mno kung'oa kwenye nafasi hiyo. Na sisi lazima tuandae viongozi ambao watashika nafasi kubwa baadaye. Hata Mwalimu Nyerere aliandaliwa baadaye akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mara sisi ndio tumeingia kwenye mchakato huo, tukatafuta uhuru na tukasaidiwa na watu kwa upande. Huyu Chege tukimtunza vizuri, tumuombe huko mbele, anaweza kuwa mtu mkubwa sana. Umri unamruhusu. Hatuwezi kupuuza kitu kizuri kama hiki. Hatuwezi kupuuza wakina Waitara ambao wako hapa. Hatuwezi kupuuza wakina Gaji ambao wanawapa misaada kila siku hapo Rorya naona. Tunataka wabunge wanaojitambua kama Waitara ambaye mstaafu anasema hatashinda. Hatashinda kwa sababu gani? Yeye anaenda kupiga debe hilo wapi? Vikao vya usiku sisi tunaongea kwenye mikutano ya hadhara. Yeye vikao vya usiku haviwezi kumwangusha Chege wala haviwezi kumwangusha Waitara. Kwa hiyo nawahakikishieni muwe na amani. Maendeleo ambayo mbunge anataka kuwafanyia, mwanze kurudi nyuma, mchague upinzani, mrudi nyuma, hakuna kitu. Ni wape siri?
Sasa hivi kura za kila wilaya rais atazijua, atajua Rorya wamempigia kura ngapi, wamepigia wenye viti wa vitongoji, wamepitia wenye vitongoji wangapi, wenye viti wa vijiji wamepita wangapi, na mbunge au wa Chama cha Mapinduzi na rais amepata kura ngapi. Hapo ndio tutakuwa na nguvu ya kumwambia Mheshimiwa Rais lami hii ijengwe kwa haraka. Mshahara wa mwanasiasa ni kura. Hatuna cha kumlipa sisi Mheshimiwa Rais, tofauti na kushindisha wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji na yeye mwenyewe na wabunge. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Zamani tulikuwa tunadharau wanawake. Huyu mama amekomboa wanawake. Wameonekana wanawake wanaweza. Unasikia? Mama amenyanyua wanawake, pigeni vigelegele. Wanawake ni viongozi imara, alafu hawana unafiki. Zamani tulikuwa tunajifanya sisi ndio wanaume ndio tunajua. Simuona nafasi kwa wanawake wanaweza. Sasa na sisi tujifunze kutoka kwa wanawake. Zamani walikuwa wanajifunza kutoka kwetu, sasa tujifunze kwa wanawake.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.